Kuwa na new content haimaanishi kwamba ujifanye mwanamke. Umeelewa? Kuwa na new content haimaanishi kwamba ujifanye mwanamke. You can be creative. Creative and innovative. Hiyo ndio kitu ambayo ina matter. Creative and innovative. Kwa hivyo abadilike tu. Hata hapa Mombasa kuna watu pia wanajifanya wanawake, wapo. Wapo wengi tu. Na saizi wako wapi kwenye game? Wamesha lost kwenye game.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Guys, I'm on the road to 5K subscribers. If you've not subscribed, please nakuomba hebu subscribe up. Kuna venye nilikuwa napitia pitia maroutes nikapatana na anaitwa Sheikh. Ni Sheikh nani? Hebu waambie na jana za waambia majina zenye hazieleweki. Waelezee kwa kamili wewe ni nani na Ehe, Mutua, ni Mutua mwenyewe huyo.
Wanapenda sana kuniita Mutua the number one legend.
Hebu waeleze.
Yeah. Mimi naitwa Mutua the number one legend. Kutoka kule maeneo ya Magongo City, ambao ni series ambayo watu wanapenda kuiona sana.
Yeah. Aha.
Pale tunafanya vizuri na nakwambia kwamba I'm the king of the comedy.
Kweli.
Yeah.
Sasa kweli mna proceed vipi? Kwa sababu nakumbuka kuna time nilikuwa huko kwa ofisi tukapiga story kiasi kiasi.
Yeah.
Inaitwa KU TV venye amesema mtoto nimekumbuka.
Tuna proceed poa sana, tuna proceed poa kwa sababu comedy zinakuwa vizuri na mashabiki wanazidi kutupatia strong feedback kwamba tuko vizuri na tunafanya kazi nzuri. Na mimi nakwambia kwamba saizi yani I'm the king of the comedy here in Kenya, not in Mombasa anymore.
Ehe.
Yeah, exactly. Yeah.
Na by the way, umesema umejideclare hapo kuwa the king of comedies. Na pale kuna mahali mwingine king of comedy ambaye anajulikana kama Eric Omondi.
Nani huyo?
Sasa najua hapa akikusikia sijui itakuwa na beef ama vipi hapo. Alafu kuna time umenicall ukaniambia kuna story nataka uongelee kuhusu huyo Eric Omondi.
Yeah.
Sasa wewe na uhusiano wako na Eric Omondi umekuwa vipi mpaka umenitafuta? Nataka uongelee zile story zake kwa sababu nimeona kwa Instagram nikaona ana advertise mafuta fulani hapo amevaa kama kike kike. Alafu wewe mwenyewe umeniambia unataka uongelee hiyo story. Je, kumekuwa vipi?
First of all, unajua Eric Omondi kwanza yeye alikuwa akijiita, si ati watu walikuwa wanamuita. Alikuwa akijiita kwamba the president of the comedy here in the country. Lakini mi naona kwamba ameanza ku lose content. Content ameanza kuzilose kwa sababu alikuwa akifanya vizuri, ndio. Kwa tukimtazama anafanya vizuri, lakini sasa hivi ukiona mtu kwamba anaanza kubadilisha mtazamo wake, anaanza kufuata mahadhi ya kike ambayo hayapo katika uhalisia wa Kiafrika. Unaona?
Anajiita Devalicious for now.
Hebu niambie Divalicious inamaanisha nini? Wewe kivyako unafikiria vipi?
Aha.
Eh? Yaani kwamba yani ni diva. Unajua diva is a diva.
Diva.
Na diva si mwanamume anaweza kujiita diva. Diva ni kitu ya kike. Kwa hivyo ni kama wewe unajifananisha na upande mwingine wa pili. Unaona? Sasa mimi nashindwa kumuelewa. Hususan katika wasanii ambao tupo, nashindwa kumuunderstand. Stand yake iko wapi? Ule urais wake uko wapi? Ama ni content zimeisha? Kama ni content zimeisha, mimi nasema kwamba aje on board, katika drawing board. Tumpatie basi vitu aweze kuvionyesha vizuri.
We uoni huyu Eric Omondi alifika mahali kuna time amefight sana nini makompia wasanii hapa Kenya.
Yeah. Yeah.
Kuna time aliwekwa kwa chains akipelekwa parliament. Wewe uoni kuwa kuna venye anawafuatia nyinyi wasanii hapa Kenya?
Katika kufight sikatai, anafanya jambo zuri katika kufight kwamba 75% ya content iweze kucheza, kwamba hapa Kenya iweze kuchezwa 75%, na mimi nampatia kongole. Mahali ambapo kidogo kuna utofauti ni kwamba aweze kujiepusha na hii kujifananisha na nini hiyo dhana nyingine tofauti, unanielewa?
Kuna wengine wanasema ameanza kuwa tuseme mwanamke kufanya nini, mwanaume kujibadilisha kike, inaitwaje hiyo jina? Kama unaweza nikumbusha wewe. Sijui kama ni ukweli.
Mwanamume kujifanya mwanamke
Shoga.
ndivyo kama vile ulivyosema, yani unajua mtu kujifanya vile si tabia nzuri, haileti, haipendezi katika Uafrika wetu. Umeona, sisi ni Waafrika, hasa sisi ni Wakenya, na tukiwa Wakenya inamaanisha mwanaume yuko katika taasubi ya kiume na mwanamke yuko katika taasubi ya kike. Kwa hivyo hizi njia mbili lazima zote ziheshimike. Kwa hivyo kama ni mwanamume, kuwa tu mwanamume, kuwa real.
Be real. Content ni nyingi tu sana. Haina haja wewe ujifanye kwa mwanamke ati ndio upendeze zaidi ama ufanye kitu cha kuchekesha zaidi. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana vya kufanya ili uweze kuwa vizuri. Na kuna watu wengi tu, si yeye peke yake. Watu ni wengi.
Unajua mimi huwa namfuatilia sana. Kuna time alisema pale kama as a content creator you are supposed to come up with a new content, yani usiwe unarudia rudia ile content katika mahali wale mafollowers wako wataboeka. Lakini sasa kwake yeye akasema anataka afanye hii mambo na Divalicious, atengeze kama kwa kama mwanamke nini nini. Sasa nje mimi niliona ni kama ile
Ni sawa kuwa na new content haimaanishi kwamba ujifanye mwanamke. Umeelewa? Kuwa na new content haimaanishi kwamba ujifanye mwanamke. You can be creative. Creative and innovative. Hiyo ndio kitu ambayo ina matter. Creative and innovative. Kwa hivyo abadilike tu. Hata hapa Mombasa kuna watu pia wanajifanya wanawake, wapo. Wapo wengi tu. Na saizi wako wapi kwenye game? Wamesha lost kwenye game. Kuna jamaa sijui akijiita nani huyu. Sijui mamake nani, mamake Fatma sijui.
Mamake Fatma yaha.
Yuko wapi sasa hivi? Kama una namba zake mpigie simu mwambie kwamba nimemwambia kwamba alikuwa lazima lost kwenye game. Naelewa?
Yaani leo hii umeamua sasa unataka kukosoa zile content za wasanii wenzako.
Lazima amepotea kwenye game, ni ukweli amepotea kwenye game kwa sababu unajifananisha na dhana nyingine, inamaanisha you're not creative, you're not innovative. Umenielewa? Na uta lost kwenye hii game. Umenielewa? Hata yule Nigeria anaitwa nani yule?
Ule mamake mama Ojo, mama Ojo, ehe.
Mama Ojo, sijui Mama Ojo pia ata lost kwenye game kwa sababu you're not creative.
Lakini unajua mimi unaona mama Ojo ako na almost sasa anaelekea kama milioni ngapi subscribers? Yeah. Anaenda almost 3M.
Sawa, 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 haimaanishi lolote hiyo, lakini the creativity matters a lot. Creativity, kuwa mbunifu, fanya vitu ambavyo vinapendeza, kuwa wewe, be you, be real, hapo utapendeza. Umeona? Sasa tunasema hizi content zote basi ni copycat, kwa sababu kuna Mama Ojo hatujui amemcopy nani, kuna Eric Omondi sijui amecopy nani, kuna Mama Fatma sijui amecopy nani, kuna huyu mwingine ngoja anaitwa nani huyu,
Na anatembea
Mama Otis, ah.
Mama Otis sijui amecopy nani. Unaona? Kwa hivyo hizi hao watu wote ni copycat. There is no any creativity, no innovative ideas. Wapo tu, wapo tu, umenielewa? Na mwisho wa siku utapata watu wanapotea kwenye game.
Lakini sasa unajua mimi hapo naweza kukosoa kwa sababu mimi naona ile mafuta yenye Eric Omondi ana advertise. Sababu ilikuwa jana kuna story yake ilikuwa ina trend kwenye Instagram na YouTube, hata kwingine akazituma kwa TikTok akiadvertise yale mafuta. Lakini mimi naona ni kama kuna venye na mgeni ya income akidance na wale warembo watatu wakiwa, yani wale warembo wawili yeye akakuwa watatu. Mimi niona kama ana gain somehow income.
Unajua katika hii creative industry si kwamba ati wewe ni lazima ati upate pesa. Huwezi fanya chochote kwa sababu kupata pesa. Umeelewa? Tukisema kwamba we are here because of money, we can do anything because of money, then tutakuwa tunapoteza maadili. Lazima tuna promote our culture, tuna promote our ethic. Umeelewa? Kwa hivyo wewe dini yako inakufundisha nini? Culture yako inasemaje kuhusiana na hiyo kitu? Kwa hivyo tuangalie kuhusu pesa. Pesa zipo, lakini hizi pesa tunazitafuta katika hali halali, hali ya nguo nzuri. Creativity, nimekuambia creativity ndugu yangu. Creativity. Kwa hivyo tusiangalie tu hela, pesa, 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 pesa. Watu wako na pesa zao lakini hawaendi katika njia ambazo sizo. Umeelewa?
Lakini mama, most of the time
Oh, ushamuona Diamond Platnumz ana pesa nyingi, ushamuona akijifanya mwanamke hata siku moja? Ushamuona nani Davido ana pesa nyingi, ushamuona akijifanya mwanamke? Mr Bean, the king of the comedy legend, ushamuona akijifanya mwanamke hata siku moja Mr Bean? Na sasa lazima tuheshimu maadili yetu. Naelewa, lazima tuheshimu maadili yetu. Kwa hivyo mimi nasema kwamba na wa recall, inaweza kuwa wamejisahau, na wa recall kwamba wabadilishe mbinu zao, mienendo yao, warejee kule kule walipokuwa, na watakuwa wanafanya vizuri sana katika comedy. Yeah.
Si maoni yangu, ni maoni ya Mr. Mutua, eh?
The number one legend Eastern Central Africa.
Namba.
Yeah, kabisa.
Akweli kwa sasa mko na sasa, acha tuachane na mambo na Eric Omondi. Sababu sasa Eric Omondi hapo sasa kuna umesema ni Eric Omondi, Make Fatma
Mama Fatma, kina Ojo hao, kina Otis wajirekebishe.
wajirekebishe.
Wajirekebishe kabisa.
Kwako wewe hutaki kuona mwanaume amejigeuza kuwa mwanamke kwa form of kujiita.
Ah, sipendi. Hata aona hata Bahati, Bahati si alijifanya mwanamke Bahati. Bahati huyu wa Diana huyu na alilia juzi.
Bado mama na alilia juzi.
Hata tusiongee kuhusiana na hiyo story. Lakini alilia juzi kwa sababu amejifanya ajua, si nakwambia unaenda katika failing. Failing. Ona alifail katika kitu kwa sababu tu alijifanya kuwa yeye ni mwanamke.
Anajaribu kujiingiza katika dhana nyingine tofauti ambayo sitaki kuitaja. Yeah.
Sasa mahali Eric Omondi yuko, mama Flaquo, mama Otis Flaquo, na huyu mama Ojo, na Make Fatma hapa Mombasa.
Yeah.
Make Fatma akikupata wewe, lakini unajua ni jirani yako hapa hapa Mombasa, si kama Eric Omondi Nairobi.
Kwa hivyo wewe unajaribu kusema nini?
Lakini umepatana na mama Ke Fatma?
Ah, mimi sina haja.
Hauna haja.
Mimi sina haja wala sioni haja ya kukutana na yeye. Kwa sababu nafikiri kwamba vitu ambavyo ninavyofanya na yeye anavyofanya haviendani. Haviendani. Mimi siwezi kafanya content na mtu ambaye hana maadili ya kikwetu, hana maadili ya Kiafrika. Naelewa? Sisi ni Waafrika kabisa. Kwa hivyo kama mtu ana maadili ya Kiafrika anakaa pembeni. Mimi nafanya content na watu ambao ni creative sana, innovative. Sababu mimi mwenyewe ni innovative na creative. I'm the king of comedy kabisa.
Yeah, kweli. Hapa Mombasa ama all over the
Hapa Mombasa na hata Kenya kabisa.
East Africa.
Si ndio I'm the number one legend Eastern Central Africa, kama hujanielewa ndugu yangu.
Nishakuelewa. Sasa wacha tukimalizia malizia, nataka wakumbushe wana Van TV Media nini penye wanaweza kupata
Kwenye Instagram utanipata kama Mutua the number one legend, kwenye Facebook pia Mutua the number one legend, kule Twitter pia the Mutua the number one legend, na pia wasikose kutazama kipindi kabisa Magongo City pale UTV Magongo City, waone the creative way.
pale UTV.
Kwa nini tunasema kwamba sisi ni creative, innovative na tunapasa our idea, our comedy tunazipack vizuri na watu wanapata burudani kabisa.
Kweli. Kweli. Na ene project after hiyo nini yenye after hiyo nini after hicho kipindi kikiishaisha, ene new project followers wako wangoje pale.
Sasa tuko na new project ambayo tuko na Mikosi season 2 ambayo inakuja. Ilikuwa ikionyesha kila Monday saa 1:30. Lakini sasa tuna Mikosi season 2. So maybe in 2 weeks time tutakuwa na Mikosi season 2, and also 17 September 2022 tuko na launching ya Zuhura short film ambayo tunazungumzia story nzima ya GBV, tunazungumzia masuala mazima ya modern slavery. Kwa hivyo waweze kufika hapa kwetu Changamwe Social Hall Mombasa kuanzia saa 8. Wakiweza kufika kwa wingi itakuwa vizuri zaidi. Kuja ukutane na Mutua the number one legend, kuja ukutane na Karisa Ndegwa Mangale, kuja ukutane na mzee wa mtaa, kuja ukutane na mastaa wote kutoka Magongo City series. Nafikiri kwamba uta appreciate kabisa.
Kuna time niliona ulituma kwenye group ya WhatsApp, kuna venye ilikuwa sijui ni intake ya new nini wasanii wapya.
Yeah.
Kulienda vipi, ulipata pata
Kulikuwa poa kwa sababu haja yetu si kwamba kupata watu wengi. Haja yetu ni kupata watu ambao ni ubunifu.
creativity?
Creativity. Kwa hivyo wale ambao walikuja walikuwa ni wengi na nafikiri tuliweza kuchukua watu wawili peke yake.
Mkata.
Maana kulikuja watu zaidi ya 50 na tukachukua wawili peke yake. Hao ndio walikuwa wameturidhisha, they are very creative and innovative. Na hao tutafanya kazi na wao mpaka msimu mwingine ambao tutafanya new recruitment. Yeah. Kama Mama Fatma yajihisi kwamba yuko very creative akuje kwenye audition.
Mahali yuko Make Fatma unaweza ingia kwenye Magongo City pia uact hapo, lakini hapo usilete hapo mambo na kike amekata.
Hatutaki. Kama yuko vizuri, wanawake wapo wengi, wanatosha.
Tayari mko na wanawake.
Hatuna haja mwanamume kujifanya kuwa mwanamke, wanawake wako wanatosha. Kabisa kabisa, wanatosha, yeah.
Kweli. Asante sana kwa kunipa nafasi ili tukabonga nawe kiasi.
Kabisa. Yeah.
So guys, enende kwenye YouTube channel. YouTube channel ni
Kiota Film Entertainment pale YouTube. Ya utudungie subscription pia, tutashukuru sana.
Yeah.
Na pia ukimsupport Ivan TV hapa, itakuwa tunashukuru zaidi kukupeleka sana mbele.
Kweli kweli kweli.
Kabisa.
Hebu jaribu kuwaaji because I'm on the road to 5K subscribers by the end of this month.
This month. Kwa hivyo nawaambia wale watazamaji wangu wapenzi wa Mutua the number one legend, gonga hapo katika subscription hapo ya Ivan TV, gonga ili tufike pale 5K subscriber katika huu mwezi, au sio?
Yeah.
Itakuwa umempatia support kubwa sana kijana wa mtaa, kijana wetu TV ya mlocal, yani ambayo tunapeperusha habari zetu hapa.
Kweli kweli.
Yeah.
So guys, let us meet in the next video. Bye bye.